Jambo ndugu.
Jambo kiongozi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dieudonne Simbi Ebambe, mkaaji wa hapa Cleveland.
Wewe ni mkulima katika mashamba haya?
Ndiyo, mimi najishughulisha na ukulima katika eneo hili la Cleveland. Yeah, ndio kazi ambayo nafanya kabisa siku hizi na miaka hii.
Kwa hiyo nimeona hapa kuna mashamba mengi. Haya mashamba ni mashamba kutoka kundi gani?
Haya mashamba ni mashamba kutoka kundi la Sauti la Mnyonge ambalo limekwenda kuwa hapa Cleveland kwa ajili ya jamii.
Sauti la Mnyonge ama Sauti ya Wanyonge?
Sauti ya Wanyonge, samahani.
Sauti ya Wanyonge? Na mnajihusisha na nini sana sana hapa?
Hapa baada ya kuwa katika mazingira ya ukimbizi tumejikuta kwamba tujihusishe na mambo ya kulima. Tunalima ma vegetable ama mimea yote ile ambayo tulikuwa tunatumia nyumbani kwa ajili ya chakula cha sasa hivi.
Yaani mboga za majani.
Mboga za majani na matunda kama viazi, nyanya zenyewe, maharage, mahindi ya nyumbani na mambo kama hizo.
Kwa hiyo mbegu mnatoa wapi?
Mbegu zenyewe tunaziagiza, tunasafirisha kutoka nyumbani, zinakuja kwenye post na zinafika hapa.
Naona mashamba yako mengi kuanza upande huu mpaka huku, kuanza kule mpaka kule. Ni kama watu wangapi wanalima hizi shamba?
Yaani takriban watu 20 ya jamii, watu mbalimbali. Tumekusanya watu ili tupate kupana somo na hali ya kulima, namna gani tunaweza tukalime na watu wakajizoeshe katika kupata chakula fresh kwa wenyewe. Alafu ndo tukaunganisha baadhi ya jamii ili tuweze kuwa pamoja kwa kulima.
Kiundani zaidi unaweza kuambia watu lengo gani ambalo limewasukuma nyinyi kama kundi linavyosema Sauti ya Wanyonge kuanzisha mradi? Sasa nini ambacho kimewasukuma?
Unaona, katika mazingira tunayoishi tumesukumwa na hali ya uzito wa maisha tunayokumbana nayo hapa Marekani. Kwanza kupata chakula ambacho hatukuzoea. Pili, watu wanakuwa na wazee na tabaka za watu wasiotumia chakula kile ambacho wamekuja kukutana nacho huku. Alafu ikabidi tusaidie watu kwa kuotesha mimea ambayo itakwenda kuwasaidia ya chakula kilicho fresh.
Na ili kundi ilikuwa hapa Cleveland tu ama aliko sehemu nyingine?
Ili kundi naamini aliko tu hapa Cleveland, limeanza hapo Buffalo, na huko Buffalo limeanzwa na bwana Omari. Omari nasahau posteno yake.
Ule anaitwa Omari Etando.
Omari Etando ndiyo mwanzilishi na ndio C.E.O ambaye amesafirisha huyo mtangazaji ambaye anakwenda kutuoji, ndiye kabisa mwenyekiti wa kundi hili na ameliotesha hapa. Sasa anayesimamia mkulima ni huyu anayeongea hapa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na ndivyo tulivyoungana ili tuweze kuifanya hiyo kundi iwe na uimara hapa Cleveland.
Kwa hiyo community pamoja na watu wanaowazunguka wameuchukuliaje mradi? Je, wanaofurahia? Wanafurahia namna gani mnavyolima hapa? Wanapata vyakula kwa uhakika ama namna gani?
Yeah, mwanzo ni mgumu, watu wanapata chakula na tumepata mavuno kadiri tulivyohitaji, sababu tumelima na vyakula vikaja kama mnavyoviona nyuma yetu, mbele yetu, vyakula na mavuno tunayapata, lakini bado ni vidogo zaidi kulingana na wingi wa watu tunaohudumia. Watu ni wengi ambao tunahitaji bado kwenda zaidi. Yeah.
Kwa hiyo waliowapa nafasi mumeipata namna gani?
Baada ya kutafuta tafuta tukapata kiongozi ambaye kwa jina anaitwa Duke. Kiongozi yuko pale ametutia kuwa maeneo hapa ndiyo mwenyeji wa maeneo haya. Yeah. Sasa ametuhifadhi ili angalau tutafute eneo ya kuweza kupata nafasi ya kuendelea.
Asante sana kwa machache ambayo umetuambia. Tumeshukuru sana, shukrani.
Asante, asante.
My name is Pel Almasi.
I'm a Congolese guy. Then I'm living in Cleveland, Ohio. Today we are here because of this is a place we are planting our plant, and we have a lot of plant which we plant here. And this organization is called Voice of Vulnerables, and we are doing a lot of activities. We have much activities and programs, like we have adult literacy coaching, we have education, we have refugee community farming, and family support service. Those are the groups, or those are the department which we have in our organizations. And today we are here because of the farming, and I got to talk much about the farming. Here we are located in Cleveland, Ohio, and this organization has an office in Buffalo, New York. In Buffalo, New York is located in Lackawanna, and the chief executive is Omari Etando Africana, is the guy who is the chief of this organization. And then here in Cleveland, the vice president, and we have Mr.
Dieudonné Simbi.
Dieudonné Simbi is our supervisor of the farming or agriculture. We have a lot of vegetables. We have tomatoes, we have corns, we have beans, we have the cabbage, and other different of vegetables. The purpose which make us to start this organization is to try to have a different vegetable, because when we came to United States of America, we found that there is a lot of kind of vegetables, and our people are not familiar for those kind of vegetables. So we come with the idea that if we can have a group which can stand and empower our communities to have the same vegetables which we are familiar with it or with them. That is why we start this organization. And we face some challenges because we don't have the support, we don't have the grant. So we beg people or donors who can hear our voice and they can help us with some materials and other things which can help us or which can help our communities, our organization to grow up. That is a small thing which I can talk about today. Thank you very much and God bless you.
Thank you, Chief.
No.
My shoe.
No.
Okay.
Ana na babu mwicho
Iko kule.
Aruka, aruka,
Yeah, ilibakia.
Vamwazikele kongole mwene.
Takula mahindi. Takula mahindi.
Bwana duke. Kumukata ya duke vivyo.
Ilikuwa ishakatika.
Nani alimalizia sasa? Katole na ba.
Hapo katole na ba. Beje babele. Beje mwana iba ongo. Mukuja hapa Rita, kuja kuja tili.
Yabi na usajili butu.
Kuja kaya.
Wele mama na Mungu ng'anjano muna tipata ufaranga manzita na binyo sibe secrétaire.